Geukia mwenzio mwambie unamhitaji sana Mungu kuliko chochote unachoshinda kukifanya. Hivyo vinapita. Mungu ni wa milele. Haleluya. Tumejifunza wiki hizi mbili zote kuhusu neno haki. Haleluya. Neno haki au haki ya Mungu. Tukajifunza kwamba Kristo ndio haki ya Mungu mwenyewe. Na kwa nini ni haki ya Mungu? Kwa sababu Torati yote imetimia ndani yake. Haleluya. Kwa nini Kristo ni haki ya Mungu? Kwa sababu kazi ya Torati ilikuwa ni kupatia watu haki, ilishindwa. Akaja yeye akaitimiza haki, akaitimiza Torati. Kwa hivyo haki hatuiangalii tena kwenye Torati, haki tunaiangalia katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Kwenye Mwanzo kusoma wa uzima. Haleluya. Lakini ni picha ya maagano. Amen. Ni picha ya maagano mawili. Agano la kwanza ni agano ambalo limetambulisha la ujuzi wa mema na nini na mabaya, ambalo limetambulisha dhambi ni nini. Haleluya. Mungu anapenda nini na Mungu hapendi nini. Ndio mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu hapendi nini na Mungu anapenda nini. Lakini pia unaona nyoka alipokuja anasema imeandikwa kwamba Mungu amesema kwamba mkila hili tunda hamtafanya nini? Hamtakufa. Lakini yeye anasema mimi nimewaambia mkila hili tunda hamtafanya nini? Hamtakufa, mtakuwa kama Mungu. Haleluya. Tuliosoma pale hilo neno shetani aliyosema mmekuwa kama Mungu, aliongopa? Hamsomi Biblia, hakuongopa, si ndivyo? Kwa sababu anasema sasa binadamu hao wamekuwa kama sisi. Kwa nini? Kwa sababu wamepata knowledge au wamepata ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Kwa nini ujuzi wa mema na mabaya? Kwa sababu wamejua. Haleluya. Wamejua, amewapa sheria za kujitambua kimwili. Haleluya. Amewapa sheria za kujitambua kimwili, au amewapa mafundisho ya mwilini yanayoweza kuwatambulisha kiakili kabisa kwamba wanatakiwa kuishije, kufanyeje. Haleluya. Kwa hivyo Torati hatuwezi tukaibeza hata siku moja. Na Paulo anasema kazi ya Torati ni nini? Ilikuja ili tujue dhambi ni nini. Kwa hivyo hauwezi ukaitukana, kwa sababu kazi yake ni kufahamisha Mungu ambacho hapendi na Mungu ambacho anapenda, na kukutambulisha pia kwa Mungu. Pia kuna hukumu. Kama usipomtii kuna hukumu kwa Mungu. Torati imeshasema hivi. Kama aliwahukumu na moto, kama aliwahukumu na gharika, inasema wewe ni nani ambaye hata kuhukumu? Ina maana wewe una uzuri kuliko wao. Torati imeshatoa information. Haleluya. Kwa hiyo Torati iliingizwa ili tuwe na ujuzi wa mambo mbalimbali. Ndio maana unakuta hata pia ukianza kuangalia sasa hivi hata nchi zote zinaendeshwa kufuatana na Torati, si ndio? Waziri, mmemfahamia wapi waziri? Waziri mkuu, sijui makamu, sijui mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa nani. Kwani ni nani? Ni nani aliyeleta hiyo? Ni Agano la Kale. Hata pia kuabudu, unapoabudu wewe nani? Kumeanzia wapi? Ni Agano la Kale, Old Testament. Haleluya. Kwa hivyo kuna taratibu ambazo ilileta kabisa, ambazo hizo taratibu zinatumika pia katika mifumo mbalimbali hata ya kiserikali. Haleluya. Amen. Lakini alipokuja mzao, jamani, unaweza ukaandika tu Injili hapo. Haleluya. Kulikuwa na ahadi kwenye hii agano la baba zetu. Kulikuwa na ahadi. Ukisoma kwenye Kumbukumbu, nani sio anaweza kaenda hapo haraka, Kwenye Kumbukumbu, hatutasoma yote, nitasoma tu kidogo ili kwa ajili ya ku nani muda pia. Kwenye Kumbukumbu anasema mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa wapi? Shambani. Nyinyi mkitii haya maagizo haya. 28 uandike hapo, utaenda kusoma nyumbani pia. Biblia ina maandishi madogo madogo. Anasema kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Anasema baraka hizi zitakutii kama
Ukisikia sauti.
ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako kama ninavyokuambia. Luka kaniwekee ile nini? Mpe mama Shara kutolee hizo kata. Haleluya. Kama ukitii utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na wanyama wako wachanga wa kufugwa yaani ndama wa makundi yako ya ng'ombe na wana wa makundi yako. Kapu lako la vyombo vyako vya kukandia vitabarikiwa. Haleluya. Lakini unaona kanuni hapa inatoka hapo mwanzoni, anasema kama ukitii. Wote tuseme kama ukitii maagizo yote anayokuagiza Mungu. Haleluya. Sasa hii hata kitabu chenyewe kimeandikwa pia Kumbukumbu, lazima tusahau, tukumbuke Kumbukumbu la nini? La Torati. Kwa hivyo alikuwa anawaambia statement hii wana wa Israeli. Unaona maneno hayo yanakuja kutumika tena kwa Yoshua. Shika maneno haya ya kitabu hiki. Lakini kwetu sisi kwenye Agano Jipya Biblia inasema ukisoma kwenye Waefeso 1 inasemaje? Efeso 1 mstari wa 3. Tusome kwa sauti. Haleluya. Tusome kwa sauti aliyepata Efeso 1 mstari wa 3.
Efeso 1 mstari wa 3 nasema, ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Amen. Kwa hivyo tunapata kule anasema amen, mtabarikiwa. Huku anasema mmebarikiwa. Kwa hiyo kubarikiwa kule ilikuwa ni ahadi ukitimiza sheria. Lakini huku haianzi kama ni ahadi. Haleluya. Haianzi kama ni ahadi, kinakuwa ni kitu ambacho ndicho cha kwanza tunachokipokea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kinakuwa ndio kitu cha kwanza tunakipokea kwenye Agano Jipya. Anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Mgeukie mwenzio mwambie umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Wewe sio mtafuta baraka, umepewa kama zawadi. Haukuifuata sheria ya Musa, ila umemwamini Kristo, amekupa baraka. Kwa hivyo Agano Jipya lina namna yake ya kutoa baraka na Agano la Kale lina namna yake ya kutoa baraka. Anasema utakapozishika sheria zote. Jamani, nani alikuwa anaweza kuzishika zote? Alikuwa hamna anayeweza kuzishika zote. Haleluya. Kwa hiyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya pia umeleta kitu ambacho ni kigumu kwa watu kukishika. Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya umetoka kwa nani?
Amen. Jamani, mbona hamuongei kwa sauti? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, vyote vimetoka wapi? Ukisoma kwenye Waebrania 3 kuanzia mstari wa kwanza pale, anasema ni Mungu huyu mmoja aliyeijenga nyumba ya kwanza na ni Mungu huyu huyu mmoja aliyeijenga nyumba ya pili. Kwa sababu kuna mafundisho pia yanayoendelea sasa hivi kwamba aliyeleta agano la kale sio Mungu. Umesikia? Kwa hiyo inabidi kujihadhari nayo. Kwa hivyo mjenzi wa maagano yote mawili ni Mungu. Kwa nini basi alilitoa agano la kwanza, ambalo agano hilo ndani yake tunapata kwamba pia ni agano lina mauti? Kwa Mungu ni Mungu anaweza akatoa mauti. Amen. Ni sentence ngumu kusema kama Mungu anatoa mauti. Lakini kwa nini tunasema agano la kale lilikuwa na mauti, lakini ni Mungu alileta? Kwa nini lilipelekea kuwa na mauti? Kwa sababu watu walishindwa kuobey the law. Kwa hiyo mauti ikaja, lakini ni vigumu pia kusema mbele za watu kwamba Mungu alileta nini? Lakini hajalileta agano la kale ili umtetee. It is God. Ona anapozungumza pia kwenye wana wa Israeli, anasema aliwaficha wana wa Israeli, watu wa mataifa ametufunulia nuru. It is the same God. Do you judge him? Unaweza ukamhukumu kama kwa nini sasa amewaficha Waisraeli? Kwa nini amewafunulia mataifa? Unaweza ukamhukumu. Ni vitu viko katika uwezo wake. Je, Mungu anawafunga watu ufahamu? Imesema amewafunga Waisraeli ili nafasi ya mataifa iingie kwenye Waebrania 10, Warumi 11, ili nafasi ya mataifa iingie. Utasikia watumishi wasema Mungu ni mtakatifu sana na ndani yake hakuna giza, hawezi. Haleluya. Leo sasa, kwa sababu pia ya kuto kumfahamu sana Mungu, tunaanza kumwekea Mungu nini? Mipaka, au tunamweka Mungu kwenye ufahamu wetu. Kama Mungu anawezaje kutoa agano la mauti, alafu anawezaje tena kutoa agano la uzima? Sheria zinakuja, watu wanakufa 3,000. Neema inakuja, watu wanaokoka 3,000. But it's the same God. Kuna mambo Mungu ametunyima kuelewa na kuna mambo mengine Mungu ametupa kuelewa. Anasema yanayoeleweka ni ya kwenu, yasiyoeleweka ni acheni mimi. Tuseme wote kwa sauti, yanayoeleweka ni ya kwenu, yasiyoeleweka ni acheni mimi. Kuna mpaka leo makanisa yanajua Mungu na shetani wanatafutana kuuana. Yaani wanatafutana. Yaani Mungu na tochi anamtafuta shetani kumuua. Anatafuta kumuua na tochi. Ufahamu ukiwa unakuwa limited, unaweza ukafundisha sawa sawa na hivyo hivyo. Nilikuwa nasikia mhubiri mmoja anasema, no, God cannot talk with Satan. God is too holy. God is too holy. Mungu hawezi kusema na nani? Na shetani. Mungu ni mtakatifu sana. Sasa unakuta Yesu huyo huyo mtoto wake kabisa, si ndivyo? Ni Mungu amezaliwa, anasema shetani akambeba kwa usafiri wake, si ndivyo? Ni kwenye Luka 4. Anasema akambeba kwa usafiri yake kwenda to be tested, kwenda kujaribiwa na nani? Na shetani. Eti imeandikwa yale yale aliyomuuliza nani? Eva. Eti amesema ukila huu mti utakuwa kama yeye. Ndio amesema kweli.
Eva akachukua akavunja mti na kweli akawa kama yeye. Lakini kuna madhara pia yalimtokea. Lakini alichokisema kilikuwa sahihi kwenye hicho. Haleluya. Nani ananielewa asubuhi ya leo ninapozungumza? Mwambie usimwekee Mungu mipaka na elimu zenu mnazojifunza huko kwenye mtandao. Mungu mwenyewe anasema shetani amewekwa kuwapepeta kama nini? Lakini mimi nimefanya nini? Huku nyinyi mnamtafuta, mnasema yeye anataka kuuliwa na Mungu toka mwanzoni mwa creation yake anataka kuuliwa na Mungu. Na Mungu huyo is too small, anamtafuta anataka kumuua anashindwa. Yaani anashindwa kumuua kiumbe chake. Hivi kiumbe chake si unakipuliza tu. Mungu akisema dani kesho saa 4 asubuhi usiwe mzima, atashindwa kusema neno hili kwa shetani? Yupo kwa sababu, mwambie mwenzio yupo kwa sababu ni mjaribu. Na kanisa hili ndivyo tunavyoamini na maandiko ndivyo yalivyoamini na ndivyo yalivyoandikwa. Na mtume wetu wa mahali hapa ndivyo alivyotufundisha na ndivyo alivyotuonesha kwenye maandiko. Haleluya. Elimu yoyote mbali na hicho msibebe kuifundisha kanisani. Mtaharibu ujumbe mzuri wa Mungu kupitia mtume wake. Jamani, naongea vizuri? Sio kila kitu unachokisikia unakibeba kuja kukifundisha. Ni lazima ukibeba upeleke kwanza kwa viongozi. Viongozi wakizamini kama unachokifundisha kina uhai kikweli.
Haleluya.
Amen. Anasema hivi, ndipo mtabarikiwa mjini na mtabarikiwa shambani. Lakini Mungu huyo huyo anatengeneza kanuni rahisi sana kumbariki mtu kwenye Agano Jipya. Anasema baraka zangu zitakuwa kwa njia ya nani? Ya kuamini. Lakini kwa nini kule aliwawekea principle ngumu sana za kubarikiwa? Lakini kwa nini huko anaweka principle nyepesi sana za kuamini tu mtu anabarikiwa? Hilo swali hatuwezi tukamuuliza. Ni Mungu. Haleluya. Hilo neno nini? Ni Mungu. Liache tu hivyo hivyo, lina mambo yake humo ndani. Ni Baba alichokuambia usifanye usifanye. Anachokuambia fanya fanya. Mengine utamwachiaga Mungu huko. Anasema anayo majeshi ya kushoto na majeshi ya kulia. Sasa hapo hatuwezi tukazungumzia habari hiyo leo. Haleluya. Efeso anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za roho. Kutoka 23:22. Perdo mahana Gerisco suto mona anemaso. Fedia sopranano sobina. Leisho oso prono hananos. Pedia besoa. Peniamosh krosho oso pronos. Ho, shia mahanso. Anasema hivi 23 Kutoka 22 anasema usimdhulumu mjane wala yatima, kama ukifanya hivyo nawe waki sio hiyo. Nimefunua sehemu gani? Au ni Walawi?
Kutoka 23:22 inasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli
Ndio.
na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Amen. Jamani, unasikia hapo? Ni Mungu mwenyewe anasema, ukisikia sauti yangu kwa bidii, ndipo nitakuwa adui wa adui zako. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale, Mungu kuwa mtetezi wako, ilibidi na wewe ufanye kile anachotaka ufanye. Je, pia kwa msemo huu kwenye Agano Jipya ndio ametuacha tuishi holela holela? Anasema ndipo nitakuwa Ukiyashika kwa bidii mambo niliyofanya nini, niliyokutuma kufanya. Lakini kwenye Agano Jipya unaanza kukuta hili neno pia lina sound na sisi kwa Kristo. Anasema ukishika maneno yangu nitakufanania, ukijenga mtu aliyeshika maneno yangu nitamfananisha na nini? Na aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mawimbi yakija hayatalipiga ile mwamba, ule mwamba, kwa sababu umejenga, ataipiga ile nyumba kwa sababu imejengwa juu ya nini? Ya mwamba. Nyumba yenyewe ni nani? Ni sisi. Tumejengwa juu ya nini? Ya neno la Kristo. Kwa hiyo hatutapigwa tukijengwa juu ya neno la Kristo. Na neno la Kristo alisema kwamba kajitakase kwanza. Nifungulie mwisho. Kajitakase kwanza ndipo uje kuombea pepo. Elimu hiyo na maana pepo lazima atakufumua. Haleluya. Na elimu ya Kristo imeishatupa kujiona ndani yetu kama yeye alivyo. Tunasema out bila kujali, amen, bila kujali nimeomba kwanza au sijaomba kwanza. We use authority, tunatumia mamlaka tuliyopewa na Bwana. Ni yangu ni sisi ni kuchanganye, ni yangu ni kuelekeze Mungu katika Agano Jipya ana function vipi? Si kama tunaelewana. Kuweza kulikuza kanisa liende na kuleta matokeo yale yale ni watu wanaotembea na ujumbe usio na mix ndani. Mkisha mix ujumbe na wa makanisa mengine ndani, unaleta uharibifu, mtashindwa kuzaa matunda kupitia huo ujumbe. Kwa nini tunakazania mafundisho yenu yalengwe pale pale alipowaachia mtume kwanza? Ili kama mna mafundisho mapya ni vizuri, tunajua vijana wamesoma, lakini waje kwanza kutuambia ili tusilete maumivu kwa watu waliotuachia ujumbe. Hivi unafahamu Paulo alikuwa na maumivu ndani yake, akasema amehubiri kwa muda mrefu ndani yetu, lakini anaona kama kuna, anasema labda nisije nikawa nimefanya kazi bure. Kwa nini kazi bure anafanya? Kwa sababu aliona wanaanza kuchukua baadhi ya mafundisho ya Kifarisayo wanaanza kuyaweka kanisani. Paulo akaanza kudoubt kwamba hii kazi inawezekana nikawa nimefanya bure. Maana ya kiongozi wa mahali pamoja kama makanisa yetu hapa, popote mtakapotumwa Lucas, ni mtu uliyeelewa Kristo alichokufundisha kupitia mtume wake na unaenda kukigaidi vile vile Dodoma. Sisemi kwamba utakuwa unafundisha mifano vile vile. Yaani naye hiki ni kitu kingine. Yaani kuelewa, unaweza ukatumia njia nyingine kuelewesha, lakini umeelewa kile alichokufundisha. Na huko ndio kuelewa kwenyewe. Haina maana nafundisha mafundisho ya Pastor Dan, nafundisha kifungu kile kile, mafunuo yale yale, baada ya kukisoma kifungu miaka yote vile vile. Wewe hauna tofauti na kopi na kupesa, ila hukuelewa chochote. Na hata mtu anapokubana kweli umeelewa neno, hauwezi ukatuka ukasema chochote kwa sababu una kopi na kupesa.
Haleluya.
Ndio maana yoyote anayekufundisha, hata kama ni mtume anakufundisha, unaandika na pointi zake. Ukirudi nyumbani unaanza kusoma. Sehemu ambayo hujaelewa unampigia simu. Huyu ndio mwanafunzi, unapiga simu. Sio amesema kwa sababu ni mtume amesema hiki kiko hivi, basi hata hujakichambua umeshakipeleka kanisa lingine. Hiki kiko hivi. Kila ufahamu lazima uhakikishwe ndani ya roho yako. Lazima uhakikishwe. Test the spirit. Hakikisha ufahamu ndani yako au hakikisha fundisho ndani yako, ndipo ulipeleke kulifundisha. Hakikisha unamwelewa Kristo mpaka anakuletea raha kwenye maisha haya. Si kama unanielewa? Hakikisha, wote tuseme hakikisha unamuelewa Kristo mpaka Ni lazima unapojifunza na unapopitia yale aliyokufundisha, kuna vitu vipya vinazaliwa kwako, ili hata wewe ukizungumza, yule mtume aliyekufundisha anasema wow, this is the knowledge of God. Na anafurahia msingi wake kwa sababu anaona kuna mwendelezo. There is a progress of understanding. Unaona, mimi hapo sidhani nifurahisha simesema niko unafundisha injili kila siku, lakini unafundisha injili nyepesi inaeleweka na kila mtu. Umeona? Yaani maana aligundua kwamba hatoki nje yangu, lakini anafundisha injili inaeleweka na kila mtu, lakini ni injili. Haleluya! Haleluya! Glory to God. Kwa nini nielewe injili? Ndio yao maisha yangu. Injili imebeba maisha yangu. Kuna mkate wangu wa kila siku kwenye injili. Kwa nini nimfahamu Kristo ndani na nje? Kwa sababu ndani yake ninaishi, ndani yake ninatembea, ndani yake nina uhai wangu. Kwa nini kila ukija na kufundisha kuhusu Kristo ndio uhai, ndio mkate, ndio wale ndege wanamwimbia asubuhi, wakimwimbia, wakijiachia, anawaelekeza sehemu palipo na mkate wa kila siku. Mkate wangu wa kila siku ni Kristo. Know him. Teddy Hamas. Teddy Hamas. Anasema akishika maagizo yangu, Kutoka 23:22 anasema kama ukitii kweli kweli kile asemacho na kufanya yote nisemayo, nitakuwa adui wa adui zako, na kama na nitawapinga wale wakupingao. Haleluya. Kwa hapo unaona pana kazi zaidi. Kwa ukikosea kule kuwa mzuri kwenye mambo ya kushika kule anachokuagiza Bwana, zile sheria zote, usinyoe ndevu, usifanye nini, ndio anakuwa adui wa adui zako. Unaona ilivyokuwa gumu agano lao. Kwa ukikosea kule, awi adui wa adui zako. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa ni nipe nikupe. Haleluya. Anasema hivi Walawi 24, Walawi 24 mstari wa 10. Glory to God. Kuna wengine wanasema agano la kale limeingizwa na malaika. Amen. Unajua kuna sehemu fulani Biblia imesema agano la kale lilipewa kwa mkono wa nani? Wa malaika, si ndio? Lakini swali ni kwamba malaika alitumwa na nani? Amen. Rais akimtuma waziri mkuu kamchukue Ruka Mbeya, utasema ni waziri mkuu kaja kanichukua? Ni rais, si ndio kakutuma? Kwa hivyo kivyovyote vile ni Mungu, usimsingizie malaika. Haleluya. Ni Mungu ndio kalileta agano la kale. Hata kama unaliona kuna vitu fulani halikupendezei ndani, lakini ni nani la Mungu. Kuna vitu fulani ambavyo havijakupendezea kwa akili yako. Lakini kizuri cha leo mchana tunasoma ahadi zote za agano la kale zimetimia ndani ya Kristo Yesu. Haleluya.
Tumepata hapo? Amen. Mwingine alifungulie Mathayo 5:28. Soma kwanza hapo.
Anasema, basi mwana wa mama Mwisraeli na baba Misri alikwenda miongoni mwa Israeli, nayo
24 mstari wa 10. Au nimewekeje ni pale anaposema jino kwa jino?
Mstari wa 20.
Ni mstari wa 20. Soma.
Ikiwa mtu yeyote atamjeruhi jirani yake, chochote alichomtenda naye atatendwa.
Ndiyo.
Iwapo amemvunja mfupa, atavunjwa mfupa. Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kama alivyomjeruhi mwenzake, vivyo hivyo ndivyo atakavyojeruhiwa.
Amen. Lakini kwenye Agano Jipya Bwana wetu Yesu Kristo hatuambii tufanye kwa mtindo wa Agano la Kale. Haleluya. Anasema hivi 5:38. 5:38. Anasema mmesikia kwamba imenenwa jino kwa jino. Tumesikia wapi jamani?
Kwa Walawi.
Kwenye tumesikia kwamba limenenwa jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini kama mtu akikupiga kwa shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Kama mtu akitaka kukushtaki na kukuchukua joho lako, mwachie achukue na koti pia. Haleluya. Kwa hivyo Kristo hajatuagiza kuishi kwenye maagizo ya Bwana ya Mungu kama alivyoagiza kwenye Torati. Lakini Kristo huyo huyo ametuagiza tuishi chini ya neno alilotumwa na Mungu, neno zuri la neema ya Bwana. Haleluya. Kutoka 20 mstari wa 10 anasema uishike siku ya Sabato uitakase. Hebu tukaisome pale. Uishike siku ya Sabato ifanye nini? Uitakase. Jamani, nimesema mumpendeni shetani, nimesema mpingeni shetani. Biblia ndio ilivyosema. Sio mkatoka pale mchungaji alikuwa anamfagilia shetani. Nimesema tu anayo kazi ya kufanya na anasubiri hukumu yake kama ilivyoandikwa kwa Bwana.
Amen.
Nimesema Kutoka.
20.
Soma hapo.
Lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
Ndio.
Siku hiyo hutafanya kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumishi wako wa kike au wa kiume wala mnyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Haleluya. Kwa mujibu wa Agano Jipya hatuabudu Sabato. Kwa mujibu wa Agano Jipya hatuabudu nini? Sabato. Sabato ilikuwa kwa Kiisraeli ni Jumamosi. Kwa mujibu wa Agano Jipya hatuabudu Sabato.
Amen.
Yesu ndiyo Bwana wa nini? Wa Sabato. Kwa hivyo katika namna nyingine tunaweza tukasema Agano Jipya tumeingia kwenye siku ya saba Mungu aliyokuwa anaisema tangu kwenye uumbaji wake, kwamba kipindi hiki cha Agano la Kale mtahangaika hangaika kwa kufanya kazi. Kazi yenyewe anazozungumza ni nini? Ni kushika sheria. Mtahangaika hangaika kwa kunitafuta mimi, lakini ikifika siku ya saba ni siku ya ukamilifu wangu, mtabidi mnielewe ninavyotembea katika siku hii. Sitatembea katika namna ambayo mlikuwa mnafanya kazi. Haleluya! Ni siku ya kustarehe. Haleluya! Agano Jipya maana yake nyingine ni siku ya Bwana.
Amelipiwa na Bwana. Ilibidi ulipie siku ya Sabato usifanye kitu chochote, lakini kwenye Agano Jipya tumelipiwa na Bwana.
Amen.
Haleluya. Ni siku ya kalamu au ni siku ya sikukuu ya Mungu tuliyoingizwa kwenda kuenjoy na Bwana. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye Kutoka hiyo, Luka endelea hapo.
Kutoka 20:11 naendelea. Anasema kwa kuwa kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, lakini akapumzika siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na kuifanya takatifu. Waheshimu baba yako na mama yako.
Basi Bwana akaibariki siku ya Sabato akaifanya ni siku takatifu. Kwa nini siku ya Sabato watu wataendelea mpaka leo kuuawa? Kwa sababu Sabato imeshakuja.
Yes.
Sabato ni Kristo amekuja. Kwa nini watu wataendelea kuuawa? Ni kwa sababu watu wanamfuata Mungu kwa njia ya zamani. Akati Mungu kaileta siku yake ya kustarehe, siku yake kamilifu ameshaileta ndani ya Kristo Yesu. Lakini sisi tunataka kuendelea kumfuata Mungu na mtindo wa majoho, majoho marefu ambayo ameandikia kwenye Agano la Kale, hakuna kuingia kumwabudu yeye bila haya majoho yenye kitani safi yaliyochongwa chongwa vizuri, ambayo ndio mnatakiwa muingie nazo zile nguo, muingie nazo Mungu. Haleluya. Tunaendeleza mtindo ule ule wa agano la wazee wetu kwa kuingia na majoho kwenye Agano Jipya. Haleluya.
Amen.
Agano Jipya limefika, nalo ndio hili ninalolihubiri leo. Yoyote anayekubali kuingia kwenye Agano Jipya anapata baraka zake sawa sawa na Agano Jipya lilivyombarikia. Na maana ya kupata baraka kwenye Agano Jipya haina maana ubweteke. Watu wakionyeshwa Agano Jipya ndipo matoleo yanafurahi, yanakimbilia madirishani, kwa sababu wamelielewa Agano Jipya vibaya. Kuna uelewa mwingi mpaka sasa wa Agano Jipya vibaya. Agano Jipya mpaka sasa inatakiwa kuendelea kueleweshwa, kwa sababu watu wameielewa vibaya. Ukimuuliza mtu kwa nini unavaa hivyo, anakuambia agano. Kwa nini unachelewa kanisani? Mimi na roho na mchungaji ana roho. Kwa nini haujaja kanisani? Nimeamua kupumzika. Actually ni Agano Jipya pekee ndio lina watu ambao yani anaamua tu siendi kanisani miezi mitatu pekee kwenye Agano Jipya. Yaani sasa ufahamu ukienda tofauti na Mungu alivyokusudia unakuwa ni mbaya kuliko yule wa Old Testament. Hivi umewahi sikia Paulo alisema siendi kanisani miezi mitatu? Mtumishi wa Bwana, umewahi sikia Paulo alisema siendi kanisani miezi mitatu? Kizazi hiki na ufahamu huu unaoendelea, Kristo asipozaliwa kwenye huo ufahamu, kitakuwa ni kibaya zaidi kuliko kile kizazi kilichokuwepo, kwa sababu kitakuwa na ukaidi ndani yake. Kiongozi leo akisema kwenye maombi, naye anasema Bwana kaniongoza niende nikapande mahindi kwenye shamba langu lijao. Yaani kila kitu atakachosema naye anaongozwa na Bwana vingine kwenye kanisa hilo hilo. Kwa hivyo tusipomwelewa Mungu wa Agano Jipya na masharti aliyoweka kwenye Agano Jipya, tutatengeneza kizazi kisicho. Ni Agano Jipya pekee watu wanakuwa hawajaja kanisani na hakuna kiongozi anayejua habari zao. Lakini unakuta kwenye agano hili jipya Mungu anaendelea kutafuta watoto. Mgeukie mwenzio mwambie Mungu anaendelea kutafuta watoto watakaoweza kutumika. Mtoto anaweza kutumika, mtoto anaweza kuapologize, mtoto anaitwa na kuja, na mtoto anafurahia sauti ya babake. Kwenye Agano Jipya tukikemewa tunakimbia, si ndivyo? Lakini Mungu ametuita ili tuwe watoto. Hata kwenye mfumo wa Agano Jipya Mungu anaendelea kuzaa watu ambao ni Watu walio tayari kuumizwa mioyo yao, lakini wakasema simwachi Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu anaendelea kutafuta watoto wadogo kwenye kizazi cha Agano Jipya. Tusome kifungu chetu cha mwisho alafu tufunge hapa. Utaenda kuangalia Isaya 53 mstari wa 11, anasema atawafanya wengi kuwa wenye haki. Ilikuwa ni ahadi, atawafanya wengi kuwa wenye haki, lakini tunaona ahadi hiyo imetimia. Kwenye Yohana 1 mstari wa 10 anasema ni wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya baba au mama, ni wale waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hawa wenye haki wamekwisha zaliwa. Hata kwenye Wakorintho utakwenda kusoma Wakorintho wa pili mstari wa 5 mpaka 21, anasema alimfanya awe nani? Dhambi, ili sisi tuwe haki ya Mungu. Kwa kila alichotabiri Isaya majira yake yametimia. Tunaishi kwenye kipindi cha Sabato, siku ya saba ya Mungu, ambapo mambo ambayo Mungu aliyanena katika ukamilifu wake yametimia. Ndugu zangu, hakuna agano zaidi ya hili. Kipindi cha neema kikiisha, kinakuja kipindi kingine cha hukumu. Haleluya! Nani anajua neema kipindi chake kinaishi? Eh? Wahubiri wa mitandaoni muangalie sana. Haleluya. Tusome sehemu ya mwisho. Au utakwenda kusoma anza kwenye Kutoka 31:12 mpaka 18. Musa anatabiri mambo haya kwenye agano hili, kipindi cha Sabato. Anasema akija nabii mwingine kama mimi, msipomsikiliza mtachinjiliwa mbali. Ndio ile neno kwenye Sabato. Anasema mtu yote atakayekuja kufanya kazi siku ya Sabato atachinjiliwa mbali. Ni hicho hicho anazungumza Musa. Haleluya.
Amen.
Kwa kipindi hiki ni haki kwa imani, si kipindi cha haki kwa sheria iliyoandikwa. Haleluya.
Amen.
Amen. Basi leo niishie hapo. Naomba tunyoshe mkono wako mmoja. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa pumziko uliotuletea katika Kristo Yesu. Asante kwa kutuondolea usumbufu ambao tusingeweza kuutimiza. Ninakushukuru kwa kila mmoja aliyekuja kwenye ibada ya leo, akaondoke hapa akiwa